Akina mama sisi ndio tulioachiwa jukumu lao kama wazee au kina baba. Arrijalu qawwamuna ala an-nisai bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'd wa bima anfaqu min amwalihim fasalihatu qanitatun, mpaka mwisho wa aya. Yote majukumu haya tumepewa sisi. Unajua kwa nini hakupewa yeye nafasi ya kukuacha wewe talaka? Mnaonaje kama wangepewa nafasi hii wanawake ya kutuacha sisi? Hapa Amiri, wewe usingekuja kuandaa kwanza jitima, ungekuwa ushapigwa talaka zako 2, 3, 4, 5. Kwa sababu hivi sasa wao wanasema bwana, mimi nishaiandika mimi talaka, wewe tia saini tu. Wao wanakuambia hivyo. Wewe unajua wewe ndio mwenye talaka, unasema nishaiandika, tia saini, nasubiri saini yako tu. Niliwahi kusuluhisha ugomvi mmoja kati ya mume na mkewe. Yule mwanamke unajua aliniambia nini? Shekhe, mimi siachwi na wanaume, mimi ndo naacha. Anasema hajawahi kuachwa, anaacha yeye. Sasa yeye hajapewa nafasi ya kuacha na anaacha yeye. Sasa angepewa nafasi ya kuacha ingekuwaje? Kungekalika. Sasa umepewa wewe nafasi, tena ukapewa tatu, kwamba zitumie vizuri, zitumie katika hikma ya hali ya juu. Au hata ukiwasikia wanasema niache kama mwanamume kweli, usimwache. Sema mimi mwanamke ndio nishakubali. Lakini ikiwa utasikiliza maneno yao na kwenda mbio kwa ajili ya kuridhisha matakwa yao, umepotea. Kwa hiyo tunawatizama kama vile ambavyo ni watu muhimu sana katika ulimwengu wetu, na ndivyo ilivyo, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuja tu, maneno yake mengi alikuwa kirakiz kuhusu akina mama. Alikuja kumpata mwanamke anauliwa, zikashuka aya wa idha almauudat suilat bi ayi dhanbin qutilat, kwa sababu ya kunasihi watu wasiue. Watu walikuwa hawampi haki yake ya mirathi. Akasema yusikumullahu fi auladikum lidhakari mithlu hadhi lunthayain, yani kana kwamba wewe mwanamme ndio ulikuwa huna kitu kutokea tangu na tangu, mwanamke haki yake ipo. Ndio maana aya hii Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema man ala jariyataini, atakayewalea watoto wawili wa kike mpaka wakabaleghe, mpaka akawapeleka kwa waume zao, mpaka basi yeye na mimi tutakuwa peponi. Hadithi nyingi mpaka watu wakawa wanatamani kuwa na watoto wa kike, baada ya kwamba mtu idha bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhib. Alikuwa akiambiwa baby, umezaliwa baby girl, anasema msimlete, msimlete, aibu aibu. Ikawa mtu anatamani ya Rasulullah wawili, je, mmoja tu? Anasema basi mmoja pia. Kwa mtu anatamani sasa awe na angalau mtoto mmoja wa kike. Yote ni kwa sababu ya wanawake, umuhimu wao, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampa daraja. Waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Hii ni aya inayoonyesha wazi kwamba hapa kuna lengo la kwenda kumpa sharafi yake mama, na Mtume akaifafanua. Ya Rasulallahi, man ahaqu nnasi bihusni sahabati? Qala ummuka. Qala thumma man? Qala ummuka. Qala thumma man? Qala ummuka. Qala thumma man? Qala abuk. Kwa hiyo kama ni mashindano, dhahabu amechukua mama, silva amechukua mama, na shaba amechukua mama. Baba akapewa shada la maua tu, akaambiwa clap for him, watu akampigia makofi, lakini zote amechukua yeye, amechukua mama. Na mara nyingine watu waje wanakuja kwa Mtume, tumesikia kuna jihadi ya Rasulullah. Anasema je, wazee wako wako hai wewe? Ndio. Baba kishakufa, mama yuko hai. Sasa aljannatu tahta aqdami al-ummahat fafihima fajahid. Jihadi yako mtizame vizuri mama yako, watizame vizuri wazee wako. Huyu mwanamke akachungwa chungwa. Zote hizi nusus in dallat ala shay'in fa innama tadullu ala sharafi almar'a, utukufu, fadhila, kwa sababu anabeba mambo mengi. Hapa sasa hivi tukianzisha mchango tu, wallahi watatupita wao, watafanya maajabu, watalia kwa ajili ya dini hii.
Kwa sababu wao ndio walotuzaa, wakatubeba, wakatunyonyesha, wakatulea. Sasa tena ya wanaume kwa ajili ya wanawake, tukiondoka katika hii jitimai, kila mmoja aongeze maradufu. Kama alikuwa na mkewe amchunge sana, amuandae sana. Kama alikuwa na mama aandae, kama alikuwa na binti, watoto awaandae, si kwa ajili yake tu, kwa ajili ya taifa letu la kesho. Mambo ni mabaya huko nje, ndugu zangu. Wao wakitaka jambo wanalifanya. Almar'atu silahun dhu haddain, hii ndo silaha, ndio maana inatumika kila pahali, kwa sababu ni silaha. Sisi hatujaitumia tu kikamilifu. Kuitumia kwetu ni kuamka, tujue kwamba kumbe sisi tukimtumia huyu mwanamke katika hali halisi tutafaulu. Je, tumeamka? Tumejua? Tumefahamu? Pale pale nyumbani, ngazi ya nyumbani, anza nyumbani kwako kama baba, anza mageuzi. Hebu kutupa jicho utizame kwa hali ambayo sio ya kawaida. Nimpange vipi mama, mke, mtoto katika mageuzi na mabadiliko ya nyumba hii? Wallahi utafanikiwa. Lakini ikiwa yeye bado, ndugu zangu, tutakuwa kila siku tunapanga mikakati, tunapanga mambo, lakini mafanikio yatakuwa ni machache sana.